Matukio ya mwisho wa mwaka mara nyingi ya kusikitisha yamekuwa ni matukio ya ajali za barabarani, lakini kwa mwaka 2021 huenda hili likawa ni tukio kubwa la aina yake kuwahi kutokea. Mtoto anatuhumiwa kumuua mama yake na ameshikiliwa polisi. Hii inatokea maeneo ya Njiro Kontena, ambapo tuko kwenye nyumba hii ambayo alikuwa akiishi marehemu Ruth Mmasi, mfanyabiashara wa madini huyu, mama wa watoto wawili, akiwa na mtoto wa kiume wa kwanza mwenye umri wa miaka 25 na akiwa na mtoto wa kike ambaye ana umri wa miaka 19. Leo hii tuko hapa nyumbani kwake akiwa yeye ni marehemu na alipotea tarehe 11 mwezi wa 12. Ndugu jamaa na marafiki wakaanza kumtafuta. Siku 9 zikapita, tarehe 24, siku moja kabla Krismasi, maana yake ni juzi, akakutwa akiwa ametupwa kwenye chemba ya nyumbani kwake ya kuhifadhia maji machafu, kwa Kiswahili chepesi unaweza kusema chooni. Na jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji walifika kwa ajili ya kumuopoa katika hali hiyo ambayo walimkuta tayari amekufa na mwili wake umeharibika. Sasa Global TV tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wao watatuelezea tukio hili kwa upana na urefu kwa namna ambavyo wanalifahamu.
Naitwa Husna Mmasi, ni mdogo wake na marehemu. Marehemu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha mnamo tarehe 1 mwezi wa 12. Tukafanya juhudi za kumtafuta lakini hatukufanikiwa. Tukawa tunawasiliana na kijana wake akawa anasema mama amesafiri. Tumeenda baada ya kama ya siku kadhaa hivi tukaona hiyo hali ilikuwa sio ya kawaida, maana mama hata akisafiri hawezi kuacha kutokupatikana muda mrefu hivyo. Ikabidi sasa tutoke tuende tukatoe taarifa kituo cha polisi hapo Engutoto. Tukaelezea kwamba dada amesafiri, ameondoka ni muda lakini pia hapatikani hewani. Tukafungua rabii pale, tukaja tukaomba kwamba tupewe msaada ili tujue kwamba atakuwa yuko wapi. Maana kijana wake alisema mama amesafiri, ameelekea Geita Mwanza. Basi tukamfanya baada ya kutoa taarifa pale tukafanya utaratibu wa kutraki simu yake ili tujue kama ni kweli atakuwa amesafiri, ili tujue tutatumia njia gani nyingine ya kupata mawasiliano labda ya huko alipo. Baada ya simu yake kufanywa tracking ikaonekana kwamba hiyo siku mtoto wake anasema alisafiri saa 11, simu inaonyesha saa 2 na dakika 20 mama alikuwa yuko, inasoma kwamba alikuwa yuko hapa Njiro. Ikabidi tuende kituo cha polisi pale Central kuomba msaada zaidi kwamba tunaomba tuende tukafanye uchunguzi hapo nyumbani. Maana kama mtoto anasema mama alishasafiri, yuko Geita tangu tarehe 11 na aliondoka nyumbani saa 11 ya alfajiri, lakini mawasiliano yanaonyesha mpaka saa 1 alikuwa yuko maeneo ya Njiro, saa 2 alikuwa maeneo ya Njiro. Polisi wakaja wakatupa msaada, ndio tukamkuta yuko kwenye chemba ameshafariki.
Marehemu, yani mtoto wa marehemu huyo alikuwa anaitwa nani na ana umri wa miaka mingapi?
Anaitwa Patrick, ana umri wa miaka 29.
Na marehemu ana watoto wangapi kwa ujumla?
Ana watoto wawili.
Baada ya mwili kukutwa sasa, kilichofuata ni nini?
Kilichofuata hapo ni jeshi la polisi liliendelea na kazi yake, wakatusaidia kumtoa, akapelekwa mochwari na kijana akachukuliwa.
Pengine mtoto alikuwa na ugomvi na mamake.
Walikuwa na tofauti kidogo za kifamilia lakini wanasema walishazisolve.
Okay. Na awali kabla hajakamatwa na polisi, nilipomuuliza kwa nini ulisema mama amesafiri labda na amekutwa yuko hapa, alijibu nini?
Sasa baada ya kumkuta mama hatukuweza tena kumuuliza swali kama hilo.
Okay.
Maana sasa hata tangu tukiwa pale Central anaandika maelezo, yeye maelezo yake makubwa alisema kuna mtu alikuja ndo alisafiri na mama, na mama yake ameondoka hajamuaga kwamba anaelekea wapi. Isipokuwa yeye amejua kwamba mama ameenda kwenye machimbo ya dhahabu kutokana na mama alivyokuwa anaongea na simu usiku wake. Kwa hiyo hata msimamo wake mpaka pale Central tu anaenda kuandika maelezo ni mamangu hayupo, mama amesafiri.
Okay. Mama alikuwa mfanyabiashara madini gani pengine?
Tanzanite.
Na mtoto hana shida yoyote ya akili?
Hana.
Na polisi wao wanamshikilia kwa sababu gani kwa maelezo yao ya awali waliotoa?
Wanamshikilia kutokana na maelezo kwamba yeye alisema kwamba mama hayupo, mama amesafiri, lakini matokeo yake mama akaja akakutwa hapa nyumbani akiwa tayari amefariki na yuko kwenye chemba. Naye alitoa uhakika kwamba mamangu hayupo, mama amesafiri.
Huyu kijana ni mtu aina gani na yeye huwa anajishughulisha na shughuli gani?
Anajishughulishaga na mambo ya tours.
Okay. Na mtu anataka kushiriki kwenye shughuli hii ya kumsindikiza marehemu anaweza akafika hapa kwa anwani ipi, lakini pia anataka kuja kuzika, taratibu za mazishi zikoje hadi sasa?
Taratibu za mazishi tunategemea kumstiri siku ya Jumatatu
Hapa Arusha.
Tutamstiri kwenye makaburi ya familia yako huko Mbuguni.
Ni kaka au ni nani wa marehemu?
Mimi ni kaka.
Kitu gani? Yaani mwili wake ulikuwaje?
Alikuwa amevimba kwa ujumla ule mtu baada, kwa sababu shimo ni ndefu ile, baada ya kutupiwa mle ndani alikuwa ni mchafu mno. Kwa hiyo sikuweza kujua kwamba ni sehemu gani ameumia zaidi. Huyu mtoto mimi nikiangalia ni hao watoto wa siku hizi ambao kwamba wakishavuta bangi hawaeleweki, wakishatumia madawa kulevya hawaeleweki, huwa wanatamaa tamaa. Kwa mfano labda mimi naona kama nilivyoona kwamba labda alipenda labda hii nyumba au gari, naona kaona kama mama wanamsumbua sumbua.
Okay, ni huyu mtoto alikuwa anajishughulisha na nini?
Huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa nyumbani tu kama kawaida, kama mtu mwingine.
Na marehemu ana watoto wangapi hadi sasa?
Ana watoto wawili.
Kwa huyo mtoto ambaye anatuhumiwa hivi sasa yuko wapi?
Sasa hivi nafikiri amehifadhiwa polisi.
Naitwa Jeremia Simeon Tuyo. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana ya msiba wa mfanyabiashara mwenzetu na dada yetu Ruth Loshe Mmasi. Tumesikitika sana na kupokea kwa masikitiko makubwa, lakini yote kwa yote tunamwachia Mungu kwa mambo haya ambayo yamejitokeza, na sasa tunajielekeza katika kuhifadhi mwili wa dada yetu Ruth, mfanyabiashara mwenzetu.
Ruth enzi za uhai wake alikuwa ni mfanyabiashara au ni mtu wa namna gani kwa nyinyi mnavyomfahamu?
Dada yetu Ruth alikuwa mfanyabiashara wa madini. Tulikuwa naye katika biashara Mererani hapa Arusha mjini. Ni dada ambaye anajituma sana katika kutafuta. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana.
Na taarifa za awali kabla ya kukutwa amekufa Ruth mlizipataje na mlishiriki vipi na familia katika kufanikisha kumpata?
Taarifa zaidi kwa kweli vyombo vya ulinzi inayo. Sisi katika taarifa tu ni kwamba tulizipata taarifa tukiwa kwenye kazi zetu kwamba dada yetu Ruth amepatikana kwamba ameondoka duniani. Kwa hiyo nilipofika hapa nyumbani kwake tulikuta fire na saa hiyo tayari walishamuondoa kumpeleka mochari. Kwa kweli natamani sana wafanyabiashara tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mwili wa mfanyabiashara mwenzetu ambaye pia ni shemeji yake na mchimbaji mkubwa ndugu yetu Emmanuel Wadau Sunda. Kwa hiyo nawasihi sana tujiunganishe tuweze kuhifadhi mwili wa marehemu kwa pamoja.
Ni pia kamanda wa jeshi la polisi Justin Masejo amepata nafasi ya kuzungumzia tukio hili.
Labda niseme tu mimi nathibitisha limetokea. Taarifa kamili mpaka sasa nitaitoa wakati mwingine. Lakini na kwa sababu na wewe tayari ulikuwa nayo, basi nathibitisha tu tukio limetokea na kuna mtu mmoja tunamshikilia jina tumelihifadhi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini ni mkazi wa Njiro. Taarifa za awali inasemekana hakuwa ameonekana nyumbani, lakini baada ya hapo ndo akakuta akiwa amefariki kwenye mfumo wa maji, maana tanki la maji machafu. Kwa hiyo detail na taarifa zingine zaidi zitafuata baadaye.
Na ni taarifa za kiintelijensia ndio zilifanikisha jeshi la polisi kujua taarifa hizo, ama kuna mtu mlimhoji ndiye akathibitisha kwamba yuko katika sehemu hiyo ya maji machafu?
Hapa labda niweze kusema tu kwa sasa ni kwamba bado tunaendelea kufuatilia kwa sasa, lakini thibitishe tu limetokea tukio hilo la huyo mwanamke kufa katika tunasema kifo chenye mashaka, na tunaendelea kufanya uchunguzi tukishirikiana na timu ya wenzetu wataalamu wa hospitali, maana ya madaktari.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Nazingua.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake.
Tanzanite Premium Vodka. Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.